Jembe, mke wangu nipe.
Nipe nikule, sina kazi.
Maanake usipompatia Stefani kwa ile nyumba utafanywa kila aina ya show.
Sasa tafanyaje? Ndio maisha yenyewe.
Utatukana wewe mke, utaambiwa kila aina. Mwanzo utaambiwa hizo pesa mwanzo wapatiwa na mwanamume. Utabandikizwa sana like hiyo kutoa lawama, unapata mwanamke amwambia shika nenda zako, niache na amani. Maanake utatukanwa. Ah?
Ya, ni vizuri mtoto wa kiume ajitume.
Ni vizuri.
Ni vizuri mtoto wa kiume, lakini kama hakuna kazi, hakuna, huwezi lazimisha, huwezi fanya kitu kingine, hakuna. Kama utachukiwa kwa sababu na watu, kwa sababu hauna kazi, unaenda kazi hakuna, umefanya kila kitu, ukuwe mwizi eh?
Lakini Stefani, mimi ningependa
Hapana,
Hawezi.
kusema
kama hakuna, hakuna tu, tukubali hakuna.
ni sawa, hiyo ni kweli, hatujakataa. Ndio maanake unaona wewe watoto wa kiume wakati unataka kuoa ukienda kwa kina mke, alafu siku hizi wanasemanga watu wake ni wabaya, lakini si ubaya. Unapata unaulizwa kijana wafanya kazi gani? Si kwa ubaya wazazi wetu kuuliza swali kama hiyo. Utapata mzazi atauliza wafanya kazi gani. Unaona wanaume wengi wanaona kama kudhalilishwa ama kudharauliwa. Hapana. Wajua wale wazazi wanataka wakipeana mtoto wao wapeane katika mkono salama. Mtu anajua mwanangu ameolewa asipate tabu. Unajua kina mama pia wana huruma, pia kuna kina baba pia wana huruma. Wanataka tujue huu kijana afanya. Na unapata saa zingine mwanamume ukikuja kuposia mwanamke na ukiwa huna kazi, unapata familia, kuna familia inajitoa mpaka inatoa pesa, wanawapatia na kuambia shika kijana wetu kafungue biashara, ukimwoa mwana wetu mpate riski ya kufanya nini, ya kuanzia maisha. Sasa unaona?
Naam, bila shaka. Na nina dakika 2 sasa. Ningetaka kwa kifupi sana, mwanamke anayetafuta hela pale nyumbani na mume hana namna ya kupata hela, manake kazi labda alikosa, huyu mwanamke anaweza kumstiri vipi mwanamume huyu ili jamii isije ikaona ni kama kuna tatizo pale nyumbani? Kwa kifupi sana, tuanze na Jembe.
Mwanamke
Anaweza kumstiri vipi mumewe?
kama ako na hela mwanamke
Yeah, mwanaume hana, mke ndiye ana hela.
ni mawiano wote wawili, kwa sababu mimi kile ambacho nakiamini, utafeli vyote lakini hautafeli chochote. Utafeli vyote na utafeli chochote. Cha muhimu ni mwanamke kama ana hela, ana kazi, analipwa, lakini mume hana kazi. Jaribu kuangalia mume wako, je, atafanya nini? Mi na kazi. Hii kazi hela napata, mbona nisitafutie mume wangu kitu ambacho anaweza kifanya akiwa mtaani pale? At least ahisi kana kwamba hata kama analeta 10%, yeye akileta 80, at least ahisi kana kwamba leo nimeleta, leo nimesimamia chakula, leo nimefanya hivi.
Anajihisi mwanaume tena
Ni wote wawili wakae pamoja, sema yenyewe mimi sina kazi na nataka unifungulie kazi. Unaona, kuna mgahawa, kuna kazi nyingi unaweza jifungulia, unaweza tafuta kazi kule nje ukakosa, maana huna damu ya kuandikwa kazi. Unajua kuna wale wanaume hawana damu ya kuandikwa kazi, wana damu ya kujifanyia kazi yao ya biashara, wanaweza fanya kitu chochote.
ya biashara.
Mke wangu tafadhali, hebu nifungulie pale nini, ama wacha niende nikafanye, nikajifunze somo la kupika, nikuje nianze kufungua hoteli, nianze kufanya mambo yangu. Mwisho wa siku utapata wewe mume ndio unaleta nyingi sana hata kuliko mke wako, kwa sababu ya akili.
Bila shaka. Naam. Najma, utamstiri vipi mwanamume ambaye kidogo ametatizika kihela na hautaki jamii ambayo tumesema ina kasumba fulani ije ikamsuta?
Naam. Okay, Waswahili wasema yalikuwa chumbani, muyache chumbani. Sasa ni vizuri mke na mume kukaa chini, kuelewana, kujadiliana na kutafuta jinsi watasaidiana kujiendeleza maisha. Hakuna haja kupatia waja faida. Mkae na mke wako na mume wako, msikilizane, mjue vile mtapata suluhu ya kufanya nini, kutega uchumi, mlete katika jamii.
Bila shaka.
Yeah. Umoja ni undugu.
Na sasa kibwagizo kwa familia ambazo ziko katika mtego huu ambapo mwanamume kidogo anaonekana kudhalilishwa kwa sababu ya ukosefu wa hela. Kwa kifupi sana.
Kibwagizo cha leo naweza sema usilalamike hauna viatu wakati wenzako hawana miguu. Shukuru Mungu aliye juu ambaye alikupatia hiyo miguu ya kutembelea. Maana hata sio kila mtu ambaye ana mvi kichwani ana busara. Wengine wengi wana masiara.